Mtama ni zao ambalo linakubali, linastawi pia kati ya mazao ya mkakati kwa mkoa wa Dodoma. Sasa tuliwahi kukaa kikao na wataalam na kushauriana, nafikiri na wakurugenzi mlikuwepo, hivi zao gani ambayo tuna hakika tukilima kwa Dodoma tuna hakika nalo? Mahindi yanastawi, lakini inategemea na mvua zitachukua muda gani. Kuna wakati zikiisha mapema hayafiki mwisho, zikifika mvua zikinyesha nyingi basi inakuwa ni heri. Alizeti vile vile inastawi, lakini mvua zikiwa nzuri tunafika mwisho, zisipokuwa nyingi nawe inaishia katikati, kwa sababu ya asili ya kiasi cha mvua ambacho tunakipata kwa mkoa wetu wa Dodoma. Mara nyingi si mvua za muda mrefu au sio mvua nyingi sana. Ukiniambia hizo milimita si 600 wakati wenzetu wana milimita 1000 na kitu hadi ngapi, za kwetu ni chache. Kwa hiyo ikaonekana zao la mtama lina sifa nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia kama tukiamua pia pamoja na mazao mengine, lakini kulifanya pia kuwa kati ya mazao ya kimkakati kwa sababu nyingi. Mojawapo ni zao linalostawi na linakubaliana na hali ya hewa ya Dodoma, hata kama mvua ni chache lenyewe linapambana, linafika mwisho. Lakini uzuri wake lina uhakika wa soko kwa sasa, kwa sababu tuna wadau wetu ambao ni WFP. Mmesikia mmoja akajitambulisha mwakilishi pale. Ile zao miaka yote tunalima tunauza WFP, lakini hatujawahi kutosheleza kiasi ambacho wanakihitaji kwa kutokana na kiasi wanachotaka kununua.
Pia na sisi viongozi kuanzia levo ya wilaya mpaka levo ya chini kabisa kuwa na maeneo ya mfano kule kulima hata eka 5 kwa kila kiongozi, ili tuweze kuwasapoti wale wakina mama. Lakini pia katika mpango wa Wizara ya Kilimo ya kuchimba visima katika eneo hilo tumepanga pia vichimbwe visima hivyo ili kuwa na uhakika wa kulima zaidi ya mara moja kwa mwaka. Maanake tunaweza kulima hata mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo liwe ni eneo ambalo moja kwa moja tunavuna tunalima tena, isiwe kusubiria mvua.
Tunatekeleza mradi wa kuendeleza zao la mtama ambao ni mradi wa WFP. Tuna uzoefu wa kutekeleza huu mradi kwa maana ya kwamba mradi wetu huu uko kwenye mkoa mzima, wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na mpaka sasa mradi ambao mwenzangu wa WFP aliueleza, mradi wa kilimo himilivu cha zao la mtama umeweza kufikia wakulima zaidi ya 30,000, na mradi huu ni mradi ambao umeweza kuhamasisha wakulima kwa kiwango kikubwa. Mpaka sasa tulipo tunaendelea kutekeleza mradi ambao utaenda mpaka 2028.